Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Kwa hiyo unataka utuambie sisi tulipigwa pale mwanangu? Sisi tulilipa 100,000, basi hiyo nyingine itakuwa ni faini ya usumbufu. Kama kawaida Gerard alitunga uongo pale pale. Okay, kama vipi mimi kesho nitaenda kituoni nikawaulize kwa nini waliwaibia pesa zenu, maana 100,000 ni kubwa mno. Basi niliongea maneno ambayo nilijua kabisa lazima waachane na hilo swala. Na mimi sikutaka kuambia kama najua sio wao walitoa zile pesa. Yaani, kifupi niliamua kuishi nao hivyo hivyo. Oya mwanangu, basi piga chini. Tumekubali tushapigwa zile pesa. Hii hii inatutosha. Gerard aliongea kinyonge. Basi ilibidi mimi niondoke na kurudi nyumbani. Yaani, nilijikuta ndani ya siku ngapi zile nasahau kwamba Pendo ni nani. Nilikuwa naona kama mtu tu wa kawaida kutokana na zile pesa alizonipatia. Basi ilipita wiki moja baada ya mimi kuishiwa zile pesa ndo nilianza kukumbuka kwamba naishi na mtu jini. Pia hata mawazo ya kifo cha rafiki yangu Willy ndo yalianza. Hivi Pendo, nikuulize, wewe kwenye maisha yangu ulikujaje na ulitokea wapi? Basi nakumbuka ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumapili, huku kwa mara ya kwanza nikiwa nimepanga kwenda kanisani. Asubuhi ile ilibidi nimuulize Pendo. Vasco, mimi nina mengi mno nataka nikueleze. Ila kutokana na kwamba una haraka kwenda huko unakotaka kwenda, basi tufanye baadaye. Pendo akiwa na tabasamu aliongea. Basi mimi sikutaka kuleta ubishi. Nilijiandaa na kuondoka kuelekea kanisani. Vipi mme wangu, unataka leo nikupikie nini? Nikiwa naondoka, Pendo aliuliza swali ambalo lilifanya nimkate jicho. Maana kwa kipindi hicho nilikuwa nimeishiwa pesa, alafu nilikuwa nimeanza kumchukia Pendo. Na kutokana na baadhi ya vimbwanga ambavyo nilikuwa naviona mule ndani, ndo vilifanya nimchukie kabisa. Kuku mzima na pilau. Basi nilimjibu kwa mkato na nilitaja vitu kwa kumkomoa nikiwa najua hatoweza kuvipata. Basi nakumbuka siku hiyo nilitoka pale nyumbani nikiwa najua naenda kanisani, ila sikujua kanisa gani naenda. Na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nakaa Mji Mwema, ila nilitoka mitaa hiyo mpaka mitaa ya Uhuru. Na huko nilikutana na kanisa ambalo nilikuja kujua kwamba ni TAG baadaye sana. Yaani kwa siku hiyo sikujua ni kanisa gani. Mimi nilichokifanya nilipoona tu kanisa niliingia. Siku hiyo nilikaa kanisani huku nikiwa na mawazo lukuki. Yaani hata ninavyoambiwa mgeni asimame apungie kanisa, mimi nilikuwa nipo mbali kimawazo. Mpaka mashemansi walikuja kunitonya, hapo ndo akili ilinirudi. Baada ya ibada, viongozi wa kanisa nakumbuka waliniita na kuniuliza baadhi ya maswali. Siku hiyo nilitaka nifunguke kila kitu kuhusu Pendo, ila kuna akili ilinikataza na kuniambia nivunge. Kwa kweli niliishia tu kusema uongo kwa wale viongozi. Baada ya hapo nilianza safari na kurudi nyumbani. Kiukweli Pendo mwanzoni nilikuwa namuona wa ajabu mno. Yaani nilikuwa hata sielewi anakozitolea pesa na kununulia vitu. Maana siku hiyo baada ya mimi kufika nyumbani, mdada wa watu nilikuta akapika kila kitu nilichomwambia apike. Pendo, hebu nikuulize, hivi wewe pesa unazitolea wapi? Au kuna mchepuko wako anakupaga ndo unakuja kunipikia mimi? Siku hiyo ilibidi niulize kwa ukali na hasira, japo nilikuwa na hamu kweli kweli ya kula kile chakula. Vasco, unakumbuka majuzi tu hapa nilikupa 500,000 cash, hukuuliza nimezitoa wapi? Leo hii kisa chakula unauliza nimezitoa wapi? Je, zile pesa na hiki chakula kipi chenye thamani? Pendo aliniuliza swali ambalo lilifanya nibaki najikanyaga tu, maana ulikuwa ni ukweli mtupu. Mimi sitaki kukumbushia majuzi, nataka kujua leo umezitoa wapi hizo pesa? Mwanaume japokuwa nilikuwa nimebanwa, ila nilitumia ubabe kuuliza. Vasco, mimi nishakwambia kama unataka kuwa tajiri niambie, na kama unataka maisha mazuri ni wewe tu. Cha msingi uwe tayari kuishi kama mimi ninavyopenda. Pendo aliongea maneno kusisimua kidogo. Na katika maneno yote ya Pendo, neno lililoniingia haswa siku hiyo lilikuwa ni neno utajiri. Ehe, nimekumbuka. Hebu naomba nisimulie kile ulichosema utanisimulia nikirudi. Ilibidi kwanza nimuulize Pendo. Upo tayari kusikia chochote kutoka kwangu? Pendo aliniuliza. Basi nilijibu ndio, japo kwa wasiwasi mkubwa mno. Fumba macho. Pendo aliniambia maneno hayo, na kweli nilifumba macho huku nikiwa sijui lengo la Pendo ni lipi. Baada ya kufumba macho, Pendo alinisogelea pale kitandani ambapo nilikuwa nimekaa. Yaani kilikuwa ni kitendo cha dakika moja tu. Mwanaume nilijikuta nipo eneo ambalo sijawahi fika tangia nizaliwe. Kwanza ilikuwa ni katikati ya pori kubwa mno, alafu kulikuwa kumetulia kuliko utulivu wenyewe. Hata sauti za ndege zilikuwa hazisikiki. Pendo, hapa ni wapi? Tafadhali usiniue.
Mwanaume nikiwa nimechizika kwa ule muujiza, nilianza kulia huku nikiwa natetemeka. Vasco, wewe si umesema nikusimulie kila kitu na hautaogopa? Sasa nataka nikusimulie na ujue Pendo ni nani na mtu wa aina gani. Naomba uondoe uoga kwa sababu mimi siwezi kumdhuru mtu ninayempenda. Pendo akiwa anaangaza huku na huku, aliongea maneno ambayo mimi niliona kama maneno ya mama kumbembeleza mtoto na pipi. Yaani niliona lengo la Pendo ni kunila nyama, basi ilibidi niwe mpole. Vasco, nimekuleta kwenye hii misitu kwa sababu mimi nilizaliwa hapa na hapa ndipo baba yangu alipofia. Na hapa tulipo ni Makete. Ukienda huko mbele kidogo utakutana na Ziwa Nyasa, na huko ndo makazi ya mama yangu na ndugu zangu wengine yaliko. Kiufupi mimi na mama yangu ni jini na baba yangu alikuwa ni mtu wa kawaida kama wewe. Ila baba aliuawa na ndugu zake mara baada ya mimi kuzaliwa. Kiukweli mimi sio binadamu wa kawaida kama ulivyotambua. Japokuwa nilizaliwa kwa mchanganyiko wa binadamu na jini. Ila mimi ni jini kutokana na kwamba nilichukua sifa nyingi kwa mama yangu. Na pia maisha yote nililelewa na mama yangu. Mimi maisha yangu yote nimeishi chini ya maji kwenye Ziwa Nyasa, na huko ndo makazi yetu yalipo, na ukihitaji kukupeleka nitakupeleka, japo kuna uhatari wa wewe kwenda huko. Miaka 3 iliyopita mimi nikiwa ni jini ambaye nina sifa pia za kibinadamu, nilitumwa kwa ajili ya kuja huku kutafuta mtu ambaye atafanywa kafara kwa ajili ya kunusuru kifo cha malkia wetu. Na nilipewa vigezo vya sifa ya mtu ambaye mimi natakiwa kumpata na kumleta. Basi kwa mara ya kwanza mimi nilitoka chini ya maji nikiwa na miaka 21, na sehemu ya kwanza kufika ilikuwa ni Mbeya, maeneo ya Kyela. Kiukweli nilikaa huko zaidi ya wiki 3, sikuona mtu yeyote mwenye sifa ambazo nilipewa mimi. Hapo ilibidi nisafiri mpaka Mbeya mjini. Hata hapo nilikaa muda wa kutosha pasina kuona mtu mwenye sifa hizo. Basi hapo ndipo nilipoamua kutoka Mbeya ili kuelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta hiyo kafara. Kutokana na kwamba nilikuwa natafuta mtu wa sifa hizo, ilibidi nitumie usafiri wa kawaida kuliko kutumia usafiri wangu ninaojua. Na kweli siku hiyo mimi nilipanda gari zinazoelekea Makambako. Na mimi sehemu ambayo nilikuwa nimekaa ilikuwa ni siti ambazo tayari zina watu. Ila kutokana na uwezo wangu mimi nilikaa juu ya wale watu na hakuna ambaye angeweza kuniona. Ila cha maajabu, nikiwa kwenye gari kuna mtu mmoja alikuwa ananiona. Japo mimi sikujua mtu huyo ni nani, ila niligundua tu kwamba kuna mtu ananiona. Basi safari iliendelea nikiwa bado nahisi hali hiyo. Na tulivyofika Makambako, mimi sikushuka, nilienda kushukia Njombe. Ila tayari hata kwenye makazi yetu watu walionituma walikuwa washaona kitu kuhusu mtu ambaye wanamtaka. Hapo ilibidi niitwe na mimi nilirudi tena chini ya maji kwenda kusikiliza wito. Basi nilipewa maelekezo ya kutosha siku hiyo. Na hapo ilibidi niongezewe uwezo zaidi kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kawaida kutokana na kwamba nilikuwa sio jini kamili. Baada ya kutoka huko, safari yangu moja kwa moja ilinileta Makambako na nilikaa kama wiki moja hivi. Hapo ndo nilikuja kukutana na wewe na niligundua kwamba ni wewe ndo ulikuwa umeniona kwenye gari kutokana na maswali uliokuwa unaniuliza. Basi hapo ilibidi nitoke tena kwenda kurudisha taarifa, na kazi ambayo ilikuwa imebakia ilikuwa ni kuchukua wewe ukiwa mzima na kupeleka huko. Basi ndo kama ulivyoona, mimi nilijileta kwako kwa mazingira yale na kweli ulinikaribisha kwako. Ila lengo langu kwako lilikuwa sio zuri hata kidogo. Bahati mbaya na wewe ulipata tamaa na kunipenda mimi. Na siku ya kwanza wewe kuniomba mapenzi, unakumbuka kuna maneno nilikuambia kwamba mimi ni adui yako bali sio mwema kwako. Ila kwa utashi wako na tamaa ulijibu kwamba hujali lolote. Na kweli siku ile ilikuwa ni siku ya kwanza mimi kufanya kitu kile. Na ile ile siku ya kwanza sikuelewa kipi kimetokea mwilini mwangu, nilijikuta nimeanza kuwaza tofauti na nilivyotumwa. Kiukweli upendo wa ajabu ulianza kujengeka juu yako. Ila tayari ndugu zangu walikuwa wamejua kwamba nimeharibu masharti yao na siwezi fanya kile wanachotaka tena. Hapo ndipo walipotaka kukuchukua wewe kwa kutumia njia zao wanazozijua. Na zile ndoto ulizokuwa unaota sio kwamba zilikuwa ndoto, bali ulikuwa ni uhalisia wenyewe. Baada ya mimi kujua hilo, hapo ilibidi nitoke kwa ajili ya kwenda kukupambania wewe ili usiuawe, na ndo maana uliniona nilipotea mwaka mzima. Na nilifanya hivyo ili wewe uwe salama. Sema bahati mbaya wakati natoweka sikukupa maelezo ya kutosha na wewe ukajikuta unaua watoto watu bila hatia. Yaani kifupi, katika maisha yako yote yaliyosalia duniani, mtu wa kufanya naye mapenzi bila madhara yoyote ni mimi tu. Hata ikitokea nimetoweka, hutaweza kufanya mapenzi na mtu yoyote mpaka mwisho wa uhai wako. Na ukienda tofauti na hivyo, basi utakuwa umedhamiria kuua watoto watu kwa makusudi. Kiufupi ndo hivyo. Hapa nilipo, nipo kwenye vita kubwa kushindana na ndugu zangu ili wewe ubaki salama. Na katika maisha yako hakuna kitu bora ulichobaki nacho kama kunisikiliza mimi ninachokwambia. Maana ukianza kufanya upuzi wako hakika utakufa.
Kwa mfano siku ile mngeenda huko mlikokuwa mnaenda na rafiki yako sijui kwa mtaalamu, huko ndo ulikuwa unaenda kuwa mwisho wako, na kwa ubishi wa rafiki yako mimi sikuwa na budi kufanya nilichofanya. Vasco, huo ndo uhalisia wangu, na kadri tunavyoishi wote utaendelea kujua rangi yangu halisi, na inabidi tu nizoee hivyo hivyo kwa sababu ndo ishakuwa. La sivyo utakuwa unakitafuta kifo. Yaani maisha yako yananitegemea mimi hapa. Ukijifanya fyukufyuku, mimi sina msaada na wewe tena. Basi Pendo alimaliza kusimulia huku mwanaume mwili wote ukiwa unatetemeka. Yaani nilikuwa naona kama naota hivi. Mdomo ulikuwa mzito hata kuuliza au kuongea chochote kwa muda ule. Vasco, tunarudi nyumbani. Ila naomba nilichokusimulia hapa ibaki kuwa siri yako wewe mpaka kufa kwako. Na sitaki ajue mtu yoyote uhalisia wangu kwa sababu mimi kwa saizi nimeamua kuishi maisha yangu yote kama binadamu. Na ukija kujaribu kumwelezea mtu yoyote yule habari zangu, mimi sitakuwa na huruma na wewe hata kama nakupenda kiasi gani, kwa sababu itakuwa sawa na kunivua nguo. Basi Pendo alizidi kusisitiza na kutoa maneno ya vitisho. Baada ya hapo aliniambia nifumbe macho, na kweli nilipofanya hivyo, ndani ya dakika moja nilijikuta tupo magetoni, huku kile chakula kikiwa bado kipo pale pale na kinanukia kweli kweli. Kiukweli siku hiyo niliona ni geto linawaka moto, yaani hata kile chakula sikutamani tena. Nilitoka pale magetoni spidi ambazo hazina mfano, huku nikiwa kama nimechanganyikiwa hivi. Kwanza baada ya kutoka kule magetoni nilienda kutulia na kukaa kwenye varanda la nyumba ya mtu, huku nikiwa nawaza na kuwazua. Baada ya kuwaza sana sikutaka hata kujiuliza. Pale pale nilipata akili, kitu nilichoamua ilikuwa ni kwenda stendi kupanda gari ili mradi nikimbie Makambako kwa muda ule. Na kwa muda huo nilikuwa sina hata shilingi 10 mfukoni. Basi ilikuwa ni mida saa 9 usiku siku hiyo ya Jumapili. Nilifika pale stendi nilikuta kuna kosta inaelekea Mbeya. Mwanaume sikutaka kuchelewa, nilipanda ile kosta huku nikiwa sina hata shilingi 100, na lengo langu lilikuwa ni kwenda Mbeya mjini. Basi safari ilianza pale Makambako, mwanaume nikiwa nawaza maneno ya kumwambia Konda. Na muda huo tayari Konda alikuwa kaanza kudai nauli, na mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma kabisa. Konda alidai watu karibia wote. Basi ilipofika zamu yangu, ilibidi nimkomalie na kumwambia nimempa. Yaani ndani ya kosta ile ulizuka ugomvi wa maana, ubishano ulikuwa ni wa viwango vya juu, huku nikiwa nakomaa kwamba nimempa nauli stendi kabla sijapanda. Oya dereva, piga chini huyu mjinga, maana naona anatujazia nzi tu kwenye gari. Pesa zake kawapa wahuni pale stendi, anakuja kunipandishia sauti humu ndani. Basi konda yule akiwa na hasira za ajabu alimwambia dereva asimamishe gari. Na kweli nilishushwa maeneo ambayo nilikuwa sijui ni maeneo gani. Baada ya kushuka pale pembeni mwa barabara, nilimuona dada mmoja anauza mafuta alizeti kwenye vidumu vidogo. Basi ilibidi nimsogelee na kumuuliza kwamba hapa ndo wapi. Kumbe ilikuwa ni Wanging'ombe na ilikuwa bado ipo ndani ya Makambako. Baada ya yule dada kunieleza kwamba hii ni Makambako na pale panaitwa Wanging'ombe, nilijikuta nachoka kuliko kawaida, maana mimi lengo langu lilikuwa ni kutoka Makambako kabisa. Basi hazikupita hata dakika 10 niliona kuna kosta nyingine inakuja. Bahati mbaya kosta ile ilikuwa imejaa na haikusimama. Basi baada ya kama dakika 20 nakumbuka ilikuwa ni basi la Superfeo, lilikuwa linatoka Songea kuelekea Mbeya. Mwanaume niliamua kupanda lile basi nikiwa sina hata shilingi 100 mbovu mfukoni, huku moyoni nikiwa najisemea kwamba liwalo na liwe. Nilipanda lile gari huku nikiwa namwangalia konda mara mbili mbili kama anakuja. Nakumbuka siti zilikuwa zimejaa, ila nilikuwa nimekaa kwenye vindoo ambavyo vilikuwa vimewekwa na mule ndani yake nilikuwa sijui kuna nini. Basi baada ya kama dakika 10 konda alikuja kunidai nauli. Mwanaume niliuliza kwa kujiamini kwamba shilingi ngapi kama ndo ninazo hivi, kumbe nazuga tu. Lipia 5,000 ndugu yangu. Basi konda yule alinijibu kistaarabu kabisa, na alikuwa ni konda mtu mzima kidogo. Basi ilibidi nimzuge kwamba atapewa subiri kidogo, pesa ipo mfuko wa ndani, na kweli konda yule alielewa vizuri kabisa, aliniacha. Safari iliendelea huku nikiwa nazuga kama natoa pesa mfuko wa ndani na inasumbua kutoka, kumbe mbwembwe tu. Zilipita kama dakika 10, lakini konda yule alinirudia tena. Konda, naona pesa zangu sizioni ese, yani hata sielewi sijui nimedondeshea wapi. Nikiwa najikagua huku abiria wote wakinitazama, nilimjibu konda yule. Bahati nzuri yule konda alikuwa ni mtu mstaarabu sana, wala hakunifokea, zaidi tu alinipa pole japo alijua namdanganya. Dereva, utashusha hapo Igawa, huyu dogo ashuke akatafute pesa zake. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo nilisikia konda yule akimpa dereva baada ya kusogea mbele. Mwanaume nilijikuta kijasho kinaanza kunitoka tena, maana kushuka tena Igawa nilijua naweza kurudia yale yale, maana kwa mara ya mwisho kutoroka hapo miaka kadhaa nyuma nilikuwa nimeharibu. Ni kweli baada ya dakika kama 10 tulifika Igawa, dereva alisimamisha gari na mimi nilishushwa.
Ila tayari mwanaume nilikuwa nimepata akili kwamba nitatumia ile ile njia mpaka nitafika ninakoenda. Basi ikiwa ni mida saa 10 nilitulia pale stendi barabarani, ila hazikupita hata dakika 10 mara nilimuona Ruben yule mtoto wa mama mkubwa akiwa anatembeza vinywaji pale stendi. Pamoja na kwamba miaka kadhaa ilikuwa imepita, ila nilimtambua vyema kabisa kwamba yule ni Ruben kutokana na kichogo chake kirefu. Basi mwanaume niliendelea kuzugazuga pale huku nikiwa najificha ficha ili mradi Ruben asije akaniona. Bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni Jumapili na magari mengi yalikuwa hayapo barabarani. Kwa hiyo nilikaa pale masaa mawili bila gari la abiria kupita. Zaidi zaidi yalikuwa ni maroli. Ila muda wote nilikuwa pale stendi, Ruben alikuwa ananiangalia mara mbili mbili huku akionekana ni mtu anayenifananisha. Ila ilipofika mida saa 1 kigiza kikiwa kinaanza, Ruben uvumilivu ulimshinda, aliamua kuja kuniuliza. Samahani mwanangu, hivi wewe kuna mahali nimewahi kukuona? Aisee, mimi huku ndo mara yangu ya kwanza kufika kwetu Iringa. Labda kama umewahi kuishi Iringa tutakuwa tunajuana. Basi nilimjibu Ruben huku nikiwa nimekunja sura. Basi Ruben aliishia kujichekesha na kuomba radhi kwa usumbufu, kisha aliondoka. Nilikaa pale stendi mpaka majira ya saa 3. Bahati nzuri kwangu basi la kutoka Dar lilipita huku likiwa linaelekea Tunduma. Nakumbuka lilikuwa ni basi la Ilasi bila kukosea. Mwanaume nilipanda lile basi nikiwa najiamini kama ndo ninazo pesa hivi. Bahati mbaya konda wa basi hilo sijui siku hiyo alikuwa kaachwa na mke wake, sijui alikuwa kavuta hata sikuelewa. Maana nilivyopanda na gari ilivyoanza kutembea alinifuata na kutaka nimpe nauli. Mwanaume nilitumia mbinu ile ile kwamba pesa zipo ndani nampa mbele. Jamaa hakutaka kuelewa, alisema anasubiri nitoe. Basi mwanaume nilijikuta nakamatika, yaani kilomita 1 toka Igawa stendi. Mwanaume nilipatikana kweli kweli. Nilichezea makofi ya kutosha siku hiyo na ilibidi nishushwe kwenye gari, na sehemu ambayo nilikuwa nimeshushwa zilikuwa ni kama kilomita 2 tokea Igawa stendi. Mwanaume kwa namna ambavyo nilikuwa sitaki kurudi nyuma, badala ya kurudi Igawa ambako angalau unaweza pata msaada, mimi nilianza safari kuelekea mbele. Nilitembea kama kilomita 5 hivi. Hatimaye kuna gari binafsi niliiona inakuja, na ilipofika pale nilipo ilisimama na ulikuwa ni muda wa saa 5 za usiku. Basi mwanaume nilijielezea uongo na kweli pale huku nikiomba lifti. Basi dada yule ambaye ndo alikuwa dereva huku akiwa kavaa Kiislamu, tena wale Waislamu wa Saudia. Basi mwanaume nilijielezea uongo na kweli pale huku nikiomba lifti. Basi dada yule ambaye ndo alikuwa dereva huku akiwa kavaa Kiislamu, tena Waislamu wa Saudia, ilikuwa ni macho tu ndo yanaonekana. Alinipa ishara kwamba nipande. Nikiwa nashukuru huku naona kama ni muujiza, nilipanda kwenye gari ile ya kifahari ambayo ndani ilikuwa inanukia manukato safi ambayo nilikuwa sijawahi yapata mwanzoni. Basi safari ilianza huku nikiwa najua tunaelekea Mbeya. Mwanaume kwa kurelaksi nililala ndani ya gari lile na kupitiwa na usingizi kabisa. Nilikuja kuzinduka mida saa 6 za usiku kuelekea saa 7 huku nikiwa naona mataa kila sehemu. Dada, vipi tayari tushafika Mbeya? Mwanaume nikiwa naangaza kwa nje usiku ule nilimuuliza yule dada. Ila dada wa watu hata hakunijibu, aliendelea kuendesha gari yake. Ila nilivyoangalia niliona njia panda ambazo kama nazijua hivi. Kuna bango nililiona ambapo bango hilo nilikuwa naliona Makambako. Nikiwa naamini kwamba huenda nafananisha tu, mara gari lile lilisimama na niliambiwa nishuke. Dada, mbona kama hapa ni Makambako? Mwanaume nilikuwa nimeshuka na kuangaza mazingira huku na kule, ilibidi nisogee kwenye dirisha la gari lile na kumuuliza yule dada. Dada yule hakunijibu chochote, zaidi zaidi alitokomea na kuondoka. Mwanaume nilijikuta nachoka isivyo kawaida baada ya kujua nimerudishwa Makambako. Yaani juhudi zote ambazo nilikuwa nimefanya zilikuwa ni sawasawa na bure kabisa. Basi ilibidi nielekee stesheni ya treni ambapo kipindi cha nyuma nilikuwa nimewahi kulala pale. Na kutokana na kukaa pale, akili mpya ilinijia baada ya kuuliza na kuambiwa kuna treni ilipita jioni yake inatokea maeneo ya Mbeya inaelekea Dar. Yaani pale pale nilijikuta nabadili mawazo na kuazimia kwenda Dar kupitia treni huku nikiwa sina kitu mfukoni. Masaa yalizidi kwenda huku nikiwa napiga stori na walinzi wa pale stendi, maana tulikuwa tunajuana. Basi mchana ilipofika kuna mdada alikuja kuniita kwamba naitwa na mtu yumo kwenye gari. Ni kweli ilibidi nitoke pale mpaka ilipopaki ile gari, na nilipofika nilikuta lile gari la usiku ambalo lilinileta Makambako badala kunipeleka Mbeya lipo pale. Mwanaume nikiwa na hasira na gari lile nilisogea. Ila nguvu ziliniisha baada ya kuona mtu aliyepo mule ni Pendo, na tena alikuwa na tabasamu kuliko kawaida. Mwanaume nilipochungulia ndani ya gari lile kwenye siti za nyuma niliona kuna maburungutu ya pesa kama 4 hivi. Kiukweli kama kuna kitu kilikuwa ugonjwa wangu zilikuwa ni pesa. Yaani nilikuwa nikiona pesa akili yote ilikuwa inahama. Vasco, ingia basi kwenye gari tukale bata.
Pendo akiwa na tabasamu ndani ya gari aliongea maneno ambayo yalifanya nijichekeshe. Basi nikiwa najisemea kimoyomoyo kwamba kama nikufa na nife tu, nilizama ndani ya gari na kukaa siti ya mbele huku Pendo akiwa kashika usukani. Ila pamoja na kwamba nilikuwa nimekaa mbele, macho yangu yote yalikuwa nyuma kwenye yale maburungutu ya fedha. Vasco, pesa zote hizo ni zako, nimekupa. Basi kwa kuwa Pendo naye alikuwa ashajua udhaifu wangu ni umatemate, aliamua kutumia hiyo fursa. Mwanaume bila kujielewa, baada ya kuambiwa yale maneno, nilijikuta namkumbatia Pendo kwa hisia na kusahau kwamba yeye ndo nilikuwa namkimbia. Vasco, nakuomba siku nyingine usije jaribu kunikimbia kwa sababu utakutana na vitu ambavyo wewe mwenyewe hutaweza kuvimudu. Wewe kaa pembeni yangu maisha yako yote. Basi Pendo aliongea maneno ambayo mimi niliona ni sawa tu kutokana na zile pesa. Basi mimi na Pendo tulifika kwenye restaurant ambayo nilikuwa nafanya kazi mwanzo kabla ya kufukuzwa. Yaani siku hiyo nilionja kila chakula kinachopikwa pale, na sio kwamba nilikuwa naonja bure, bali nilikuwa nanunua na kula kidogo na giza kingine. Mpaka yule bosi wangu wa zamani alibaki akijiuliza kwamba nimekutana na bingo gani mpaka nakuwa na pesa vile. Basi siku hiyo mimi na Pendo tulienda kwenye moja ya hoteli za kifahari na tulilala mpaka asubuhi, huku usiku kucha mimi na Pendo tukiwa tumefanya kile watu wazima wanapaswa kufanya. Ilipofika asubuhi ilibidi nitulize kichwa, maana kama ni maisha ya dhiki na mateso nilikuwa nimechoka vilivyo. Pendo, ulisema kama nataka kuwa tajiri naweza kuwa kupitia wewe. Kwanza tukiwa bado tupo pale hotelini nilimuuliza Pendo. Yes Vasco, unaweza kuwa tajiri ila kwa masharti. Basi Pendo alinijibu huku akiwa ananishikashika kichwa changu. Mwanaume nikiwa nimedhamiria ilibidi nimwambie Pendo anipe hayo masharti. Basi Pendo alianza kunitajia baadhi ya masharti yake. Ila sharti ambalo niliona ni la kiduanzi ni kwamba pamoja na kuwa tajiri itabidi nifanye kazi kwa nguvu na itabidi pia nifanye kila kitu anachokitaka yeye pasina kuhoji chochote. Japokuwa yalikuwa ni masharti ya kiduanzi, kwa kuwa nilikuwa nazitaka pesa nilikubaliana naye hivyo hivyo. Basi Vasco, tafuta biashara ya kufanya ambayo unaona inaweza kukupa faida kubwa. Pendo aliniambia maneno ambayo yalifanya nishangae. Kwanza nilinyanyuka pale nilipokuwa nimejilaza huku akiwa ananishikashika nywele. He, Pendo, mbona sikuelewi? Nitafute tena biashara ya nini sasa? Wewe umesema utanipa utajiri ama? Ilibidi niulize huku nikiwa nimemtumbulia Pendo macho. Maana mimi akili yangu yote nilijua nakaa tu alafu Pendo ananiletea mzigo wa pesa. We mwehu nini? Yaani unataka uamke asubuhi ujikute wewe ni tajiri? Kwanza hata serikali itakushtukia na kukuhoji kwamba umetoa wapi pesa. Vasco, utajiri ni hatua, sio kwamba unakuja kuja tu. Inabidi utafute biashara, kupitia biashara hiyo ndo mimi nitakusaidia hicho nilichokuahidi, ila sio eti ulale ukute tayari ushakuwa tajiri. Basi Pendo aliongea maneno ambayo nilimuelewa japo sio sana. Basi mimi na Pendo tulitoka pale hotelini na kuelekea kule magetoni kwangu kwenda kuangalia baadhi ya vitu muhimu kwa ajili ya kuhama, maana Pendo alikuwa kapendekeza kwamba tukaishi hotelini. Maisha mapya kwa upande wangu yalianza huku nikiwa naishi hotelini, na biashara niliyofungua ilikuwa ni duka la vifaa vya umeme mitaa ya Uhuru. Mwanzoni niliona mambo magumu kwa kuwa nilikuwa sijawahi fanya biashara zaidi ya vibarua ambavyo nilikuwa nimezoea. Ila kadri siku zinavyoenda nilianza kuzoea na kuona faida ya biashara ile. Baada ya miezi miwili mimi na Pendo tulipanga nyumba nzima maeneo ya Uhuru, japo nilikuwa naishi na Pendo kwa mawenge mno, maana kuna vioja vilikuwa vinatokea, mwanaume nilikuwa najikaza tu. Biashara ile ilizidi kuwa kubwa huku duka langu lilikuwa lina wateja kutoka kila maeneo, na nilikuwa najituma kweli kweli kufanya kazi katika duka langu. Na baada ya kuona wateja wanakuwa wengi zaidi zaidi, ilibidi nitafute kijana kunisaidia kazi. Kutokana na zile biashara kunawiri, huku nikiwa najiona ni juhudi yangu ndo imenifikisha pale na wala sio Pendo. Mwanaume nilianza kiburi kwa Pendo. Yaani nilijikuta tu simtaki Pendo katika maisha yangu. Nilitamani aondoke katika maisha yangu ili nioe mwanamke wa kawaida ambaye tutazaa naye familia iliyo bora. Yaani sikutaka kusikia lolote kutoka kwa Pendo kama mwanzo. Hata yale masharti yake ya kwamba inabidi nimsikilize kila analoniambia niliona ni upuuzi tu. Vasco, siku hizi naona umeanza kuota mapembe. Jana nilikwambia duka inabidi lifunguliwe saa 10 jioni, wewe ukaenda asubuhi. Juzi napo nikakwambia inabidi pale dukani usifungue milango yote, fungua mlango upande mmoja, wewe ukajitia kiburi ukafungua yote, tena mpaka mwisho. Kwa hiyo umesahau makubaliano yetu. Basi siku hiyo asubuhi nikiwa najiandaa kwenda dukani, Pendo alianza kuniuliza maswali ambayo kwa muda huo niliona ni kama kajileta kwenye 18 zangu, maana nilikuwa namtafutia target, nilikuwa simpati. Pendo, masharti ya kiduanzi kwenye biashara zangu sipendi. Mara nifungue duka usiku, mara uniambie nikeshe dukani, mara nisifungue. Hayo mambo ya kijinga kwenye biashara zangu sitaki. Kwanza kimtaji chako cha milioni 3 ulichonipa kuanzisha lile duka na kurudishia. Na kwa taarifa yako, mimi sikutaki katika maisha yangu. Mwanaume siku hiyo nilifunguka maneno yote. Basi Pendo alibaki akicheka tu, ila kwa muonekano alikuwa anacheka kwa machungu na hasira ndani yake. Japo niligundua hilo, ila mimi niliona ni sawa.
Basi siku hiyo ikiwa ni Jumamosi, mimi nilienda dukani kama kawaida. Jioni nilirudi nyumbani huku nikiwa na bahasha ambayo nilikuwa nimeweka pesa taslim shilingi milioni 3 za Kitanzania kwa ajili ya kumrudishia Pendo pesa zake. Wewe si ulisema unataka kuishi maisha ya utajiri, kwa hiyo utajiri hutaki tena. Basi baada ya kuingia ndani nilimkuta Pendo kakaa kwenye sofa tena akiwa uchi kabisa. Maana Pendo alikuwa anapenda vitu vya hovyo hovyo. Baada ya kumpa Pendo zile pesa aliniuliza swali ambalo lilifanya nianze kucheka. Utajiri mimi tayari ninao na hizo milioni 3 zako we chukua tu. Maana huenda hizi ndo zinafanya unipe masharti ya ajabu kwenye biashara zangu. Yaani kujituma nijitume mimi alafu wewe ujinadi kwamba ndo umenipa utajiri. Sasa sitaki masharti yako ya kijinga. Kuanzia leo na hapa nyumbani muda wowote nitahama, nitakuacha. Mwanaume nikiwa namaanisha niliongea maneno ambayo yalifanya Pendo anikate jicho. Vasco, kama unataka utajiri baki na hizo pesa kwa sababu huo ndo msingi wa ile biashara. Ila kama hutaki, nipe hizo pesa na ukinipa ujue ndo unaua biashara yako na utabaki kabwera kuliko hata ulivyokuwa mwanzo. Pendo aliongea maneno ambayo yalifanya nicheke mno, kwa sababu mimi niliona anachoongea ni maneno ya mfamaji. Yaani kwa kipindi hicho ile biashara yangu ilikuwa imefikisha mtaji wa milioni kama 80 kuelekea 100. Kwa hiyo niliona kile kimilioni 3 chake sio kitu na hawezi kunibabaisha kwa hilo. Mwanaume nikiwa nimepuuzia maneno ya Pendo, nilimrudishia ile bahasha ya pesa. Baada ya hapo niliingia ndani na kubeba begi langu huku nikiwa nimedhamiria kuhama kabisa pale nyumbani, maana nilikuwa naona kuendelea kuishi na Pendo ni laana katika maisha yangu. Je, kipi kilimkuta kijana Vasco baada ya kumwacha Pendo? Usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Mali Zangu Siri Yangu. Mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon na msimuliaji ni Mariam Abasi.